Bunge, bunge, bunge. Yeah. Another episode of Bunge. It's your G Buffet. I'm here to give you updates not only in Kenya, but across the globe as well. So today we're going to talk about this traitor by the name Kasmuel McOure. Ama namna gani, Mr. Anonymous? Yeah, and so kumekuwa na story fulani, kumekuwa na story movie because kutoka about this particular guy called Kasmuel McOure, and most of the people, or rather most of the citizens in this particular country, feel like Kasmuel is actually a sellout.
Yeah, nigga.
And the reason as to why wanasema hivi is because kumekuwa na quite a number of events zimefanya wakafeel ni kama msee amekuwa actually a sellout. So at first, tunaona Morara Kebaso, who actually shared a cryptic post titled "Total Sellouts", vile mnaona. So and exactly saying that avoid them. Who do you think in this particular context was he talking about? That was the question of the day. Then apart from that, let's also see what he had to say about Kasmuel during an interview.
Na kwa hao vijana, on Friday we saw Kasmuel. Alright? Na amezungumziwa sana na hata jana tumemwona akiwa na Right Honorable Raila Amolo Odinga. What is your take about that? Kwa sababu nyote mlikuja wakati sawa.
Na paka aliongea Bomas actually.
Na hata akazungumza Bomas.
Yeah.
I disagree with what Kasmuel has done. I wish we were close friends, and I wish I was in a position to have advised him, but he believes in himself and he believes what he is doing is right. The reason Kasmuel is doing what he is doing is because he is interested in politics in Migori.
Okay.
And he believes that the person who can make it possible is Raila.
Ah, okay.
That is why he began by associating with Gaucho, then Gaucho took him to Raila. And that is why he associates with ODM MPs and takes photos with them. He is coming closer to be a member of ODM and to start participating in ODM because he believes that will be his journey to politics in Migori County. But kama Kasmuel angekuja kwangu, I would advise him.
All right.
I would have told him that the politics of Kenya is changing. And even if you look at the support that the Honorable Raila Odinga had, it has gone down ever since he joined the government na wakati ambao alitake advantage of the Gen Z demonstrations and benefited himself.
Okay, so from the interview yenye umeona amekuwa anasema Kasmuel amekuwa akiassociate recently with a guy called Gaucho. Gaucho ni huyu Exactly, Die Hard wa baba.
Die Hard wa baba.
Anakuanga na kina Mocha Baba Exactly.
Anajitaka ghetto president.
Na amekuwa akisema that Gaucho ni msee ame mislead Kasmuel because ana feel Kasmuel ni msee anafaa kuwa na the same same dreams, or rather the same same ambitions zenye zina line since wote ni mavijana na wote wako against this particular evil regime. So alikuwa anasema Gaucho anasaidia nani Kasmuel kupursue Raila so that in future atafute kitu ko Migori ushago kwa, unaona, for any political position back in Migori. Then let's also take a look on how the Inject Party leader Morara Kebaso Senior had a time accessing Bomas Kenya before being let in and finally being attacked by goons.
Iko sawa, iko sawa. Tunaingia hapa chini. Piga hii kona hii. Hapa hapa, haraka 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 haraka. Ah, pole pole wewe. Acha ni peke yake, acha ni peke yake. Acha peke yake aingie. Acha ni peke yake.
Morara Kebaso. Kusukumana. Sawa. Morara kuingiza.
Hiyo namba yako nayo.
Oye!
Nairobi oye!
Oye!
Nairobi oye!
Oye!
Nairobi oye!
Oye!
Hii ndio utamu ya Nairobi. Hiyo ndio utamu ya Nairobi.
Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Tukae chini.
Hiyo ndio utamu.
Tukae chini.
Ndio, ndio. Yes. Yes.
Wale wanakaa wakae, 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 wakae. Kina mama mkae.
Yes. Hatutaki ujinga hapa.
Kina mama tukae, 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 tukae.
Okay.
So that's a Ruaka MP TJ Kajwang, who was the MC at Bomas and was heard saying, "Hii ndio utamu ya Nairobi." Una get?
Yeah.
So most of the people were actually complaining that MC Kajwang, that's the MP of Ruaka, alikuwa ni kama alikuwa ameshanunuliwa already. So alikuwa anataka in that particular session ya public participation Morara Kebaso asipewe a chance to speak on behalf of some of the members of the public. Una get? Because public participation, I believe, ni members of the public wanafaa kufanya nini to express themselves, but it's so sad kuona msee kama Morara alikuwa amenyimwa hiyo opportunity ya kuongea. Then on the other side, Kasmuel alipewa opportunity. In fact, amepewa opportunity badala ya hata kuongelea about mbona amefukuza Morara, yeye ali decide kufanya nini, kusema that they were actually supposed to impeach Riggy G. Yet Morara alikuwa na expect mtu kama nani, Kasmuel aseme Riggy G na Ruto wote wafanye nini, Waende home, una get?
Waende.
Like just like the other wananchi vile walikuwa wanataka. So also apart from that, kulikuwa na history ya nini, Kasmuel losing quite so many followers, eh? Na on X. Then alikuja akapost ka kitu hapa akireact. Then I think this was after al ignite a storm of criticism after his appearance at Bomas, with the section of Kenyans accusing him of betrayal and labeling him as a sellout, unaona?
Yeah.
Then kuna msee alikuwa anasema back then, sijui kama unakumbuka, Prezo, kuna time Prezo alikuwa interviewed akisema Morara let me just I'll just allow me to quote, "Kasmuel McOure is a clout chaser.
Clout chaser. Clout chaser, Yeah.
Anybody who's in their right mind can see that." That's what actually Prezo was actually alleging, unaona? Then before to discuss, let's also take a look at what he had to say after facing harsh criticism from the people who once believed in him at first and ended up getting frustrated. Let's take a look.
So please, please, please receive my sincerest and heartfelt apology. I hope this suffices and helps to clear the air that I am still very much with the people and this fight must go on. Let us not buy into the gimmicks and theatrics of this government. People lying to us now that because they want to impeach Rigathi Gachagua, that that is our problem. We don't care. They should impeach him. They should impeach Ruto as well. We don't like all of them should just impeach each other and go home. We don't care about this government.
Okay. So umeona tu vile Morara, vile Kasmuel alikuwa anajaribu ku at least ku appeal for the mercy of the public, eh? Because alikuwa na feel ni kama wase wengi waliona ni kama amewa let down.
Amekuwa traitor.
Unaona? Exactly. Most of the people are now wanamuona as a traitor, you get?
feel him as a traitor, Yeah.
Then there is a funny statement ya Miguna Miguna akileta online. Tumezoea Miguna Miguna ni msee wa kupasha, ni msee anakuanga very intolerant, hapendi upuzi. But alishangaza wase wengi vile alikuwa able kuleta messages fulani. Let me just show you what then let me just read through kitu yenye alikuwa amepost pale on Twitter. So he's saying that I'm still trying to mentor both Morara Kebaso and Kaskazini. I'm trying to teach them the principles of revolutionary theory and practices and practice what Kwame Nkrumah called the praxis. I advise them to stop jostling about 2027 Gen Z leadership and NIS crumbs. But it's been difficult because of the usual youth exuberance, greed, tendency to rush, gullibility, integrity issues, and temptations from the crooks at the NIS and State House Kenya. Don't give up on them yet as long as they agree to learn, be disciplined, and focus on the collective interests of the people rather than their parochial individual short-term interests, we shall overcome. So Miguna Miguna was seen actually trying to msemeji alikuwa na try ku intervene, unaona? Alikuwa ana urge wananchi wafuatie nini, wapatie some more time because ana feel since alikuwa amebetray his fellow brother, his fellow comrade, alikuwa anajaribu kuambia msimjudge tu watu once, it's too early to judge right now, unaona?
Morara
Let's give him some time juu ni youth, tunajua ni mahali atastumble hapa na hapa, but we hope he'll grow as the days unfold na atakuwa na learn vitu mpaka time atakuwa mature politically. So what's your take regarding this statement, as I was saying, this trending statement that Kasmuel McOure is actually a traitor? Do you actually say that Kasmuel McOure is a traitor?
Okay, in terms of the Gen Z movement and everything, I might perceive him as not so much as a traitor, as somebody that is a little bit confused. He's still exploring the new political terrain. Bado hajaelewa vile mambo ina operate. Same applies to Morara Kebaso. They are still both trying to see how to navigate this terrain. These are new grounds and territory.
Wanashika momentum.
Wanashika momentum. So you cannot blame either of them so much. Though Kasmuel, him saying that Riggy G ati ndo akitoka kwa akuwa impeached ndo shida ya Kenya itakuwa imeishia hapo.
It's a lie, eh?
It's a lie, it's a lie, a total lie, a very big lie, yeah.
A big lie. A white lie.
So kitu angefanya, angeenda pale aseme ukweli wake na aseme right now Kenyans are not even interested in the impeachment of the deputy president.
People have more important things that need to be sorted out. The insurance issue, the school fees and funding model issue of the Gen Zs and even primary and secondary school capitations.
True.
We have issues to do with the economy. The cost of living is too high.
Chief.
We have SHIF. There are so many other important things that we can deal with.
The Adani Airport deal.
We have Adani here disturbing us with this airport deal, Ketraco deal.
True. Exactly.
I don't know. We are again hearing is in the social health.
You've got so many important issues to discuss about.
So there are many things to discuss about. Impeaching Riggy G is neither here nor there. And in fact, if things are okay for everybody in this country, hata hakuna mwenye atakuwa interested, hata kama Ruto akitaka ku extend term, na atakuwa interested.
Okay.
Hakuna.
Hakuna mtu atakuwa interested.
Wakirudisha mafuta ikuwe 100, warudisha nini ikuwe nini,
In fact, people are going to support yeah, exactly.
Ruto aseme anataka kwa kiti mpaka vile atakufa. Nobody's interested in that.
Because unaona unajali maslahi yao. So
Wakenya wanataka, people know that in this world we are all going to die.
true.
We just want to be comfortable and ensure that our families are comfortable and we live life because we not carry anything from this place.
Yeah, true. Exactly.
You see? But now hapo kwa Kasmuel hapo hivyo ana learn bado. Siwezi mtaki kupe kumcriticize sana na learn, but asichanganywe na pesa pia sana.
Okay.
You know, in this thing ukiamua kwenda kwa siasa na unataka kufight for the rights of the people, you have to be like a military person. It should not be so much pia ukienda kwa military, kuna wale ambao waliingia kwa military because that is what they love.
Yeah, true.
Na kuna wale wengine walinunuliwa kazi za huko ndani because wanajuana wenzao, families wa kwa military.
Yeah, true.
They don't have that zeal to go to war.
So wako tu kuenjoy that zeal to fight for the nation. Oh, true.
Mtu kuna wale ukisikia mtu akisikia amerudishwa from deployment anasikia ai, nimerudi wapi huko? Kana na binadamu mwingine anaona bana, ai, this is too, ai, hii maisha, this is not life.
True. Haiziwezi sijazoea hivi.
Yeye anataka atoke deployment hata before hiyo muda ya kuja kupumzika iishe, anataka kuwa redeployed arudi kwa combat zone.
Atandikane huko na mabandits, atandikane na mamilitants huko nje.
So it's just this same kind of drive that should drive Kasmuel Kaskazini.
Okay, sawa sawa. Na history ya Kasmuel kwenda na kina Gaucho kwa baba. Unajua, okay, apparently baba is in his sunset days. Everyone is aware, si ndio? Na most likely baba hana ile influence alikuwa nayo back then, unaona? So Kasmuel might anza kuwa maybe kwa akili yake anafikiria maybe that's a more nisemeje sound move ku make, because ana feel maybe baba atampatia that wave or that exactly, that political mileage in Migori, because ana feel sahii siasa amepiga huko Nairobi, sijui anataka kusimama nini, but definitely anataka tu baba kwa kama godfather wake mahali atasimama ndo at least amuendorse, unaona?
That mileage, political mileage, eh. Anataka kusema wewe msema ubunge.
Do you think this is actually the right card to release at this particular moment when the nation is in facing trouble?
Okay, I think it's not a bad idea because you cannot, because you are a Gen Z and you are fighting William Ruto, you cannot now again tell Kasmuel not to associate with Raila.
Yeah, true.
He has freedom of association and it is enshrined in our constitution. Because if you say you should not,
But you see, the problem with the Raila is that amekuja alisahau, alitake advantage of the Gen Z protest na watu wake wakakuja wakapewa some appointive positions za OCS.
and that is politics. Na hiyo ndo nakwambia there is absolutely no problem with that. That is politics 101.
So watu wasikasirike.
Wanakasirika nini? Si Gen Z ilikuwa wajipange vizuri. Sasa ilikuwa wakati wa Gen Z.
Hawakujipanga.
Ndio maana mimi nimekuwa nikishinda nikiambia my fellow Gen Zs and millennials. Hii kitu msipigane na hii kitu sana mnataka kuingoa. Mkisema mnataka kuingoa itawashinda.
Okay. So what do they do?
Hii kitu ni kitu ya kuingia ndani hata kama ni kusupport William Ruto for the second term, watu wa msafu Gen Z.
Second term again.
My brother, I'm telling you the truth. Sasa naye watafanya aje sasa? Me, I'm not seeing any other way out. My own personal opinion as a millennial, ningeambia Gen Z hii kitu tubomolee ndani.
Opinion, okay.
Let us fight from within.
So tukubali at first tukua absorbed kwa system, kwa hiyo nini?
Tukubali hii ya kwanza, tukubali hii ya kwanza William Ruto anajaribu pia, kuna pressure from the West and all these other outside parties.
Yeah, true.
Aingie kwa kiti ya kwanza amalize.
Okay.
Ya pili tumpe conditions. Tunataka watu fulani kwa cabinet, tunataka utupe tickets za hapa na pale za Gen Z hivi na millennials, atupatie because he needs us.
Okay.
That is the truth. We do not need him.
Yeah, true. True.
Tuingie naye kwa serikali. Akiingia kwa serikali bro, tuko ndani pale na mawaziri wetu na ma PSS. Hii kitu tubomolee pale ndani.
Sasa tuna control vile tunafanya vitu vile tunataka.
Dakika ya pili, dakika ya pili kama Ruto anamaliza, tumwalao amalize term yake ya pili vizuri.
Okay.
Wakati tunaona je election ya 2032, these people call kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, tunaanguka nao chini. Hii kitu ukiangalia most of the people, the cool leaders, the nini, but you must be within the system.
Okay.
You cannot fight the system from without. Utafaulu, ni ngumu.
Hatuko tu nje kila time unaonekana tu openly ulianzia opposition.
It is difficult. Mimi sijaiona bado.
Very difficult. You must be able to infiltrate the system, then unatokea ndani.
Not unless hata wanajeshi wanafanyanga kuu. Kwani unajua wanajeshi In fact,
But wafanyagi kuka militants, wanakuanga ndani.
the military is now the state.
True.
Tena police, the military is the state. So they do those things from within.
Because they've got the machinery, they've got all the resources.
So wewe huwezi kuwa raia uko streets kwa wewe unauza maembe kwa njia kwa afu unaenda ni ngumu.
Afuta kwenda ni ngumu, it's very difficult.
Tusidanganyane, uongo mbaya.
True.
So what I'm telling this my Gen Zs and fellow millennials, let us be tactical on how we handle this issue. Let us be tactical.
Yeah.
We can either take it to the streets, na tukienda streets tujue watu watakufa, tusitoroke. Ukiona mtu brain matter kidogo pale usitoroke. Tuende tusukume kama ni peaceful process, tusha make decision, tusukume mpaka mwisho.
You after all ulisha make your decision. Okay.
Mpaka basi tutoe watu kama tunataka kutoa, tufagie wote waende. Lakini kama unajua hatuna hiyo courage, tutatoroka kwa njia wengine.
Tukae nyumbani.
Tungoje, tupige through the democratic means, tuchukue uongozi.
Tupige tu block tu kwa msee mwenye tunataka achukue. Hivyo tu, simple.
But with conditions, because all these old dogs, they need us.
Sawa sawa.
So Kaskazini siwezi mblame sana, lakini ajaribu kuwa very very open to ideas from people who will advise him, who have more experience politically, because utasikia pale kuna watu wa intelligence wale wanakuja confuse, kuna politicians wako pale na pesa, unakuja na State House uko pale unapelekwa nini, unapewa privileges, unajua unaambia ndio hii 10 million, hata wewe hata 1 million hujaiona.
Yeah, true. Wa State House. Like there are so many gifts from all directions.
Yeah, there are so many goodies that will come that will blind you. Once umeingia kwa hiyo system ya kuchukua, you become part of it, huwezi kuanza kuwapiga.
Hauwezi anza tena exactly.
So
So huwezi anza kuwapinga. You become compromised at the end.
it is that way. Aya, Morara Kebaso, yeye naye. Morara Kebaso kwanza pale Kasarani mazee ameona kivumbi sana.
But wanasema the problem na Morara Kebaso ni wanasema the weakness with Morara Kebaso, rather the kitu inafanyanga Morara Kebaso anakuja akukuwa unsuccessful in any mission ana carry out, huwa anapeana information so that he becomes very very predictable as a man, which is the greatest weakness ya team ya Morara Kebaso.
Ndiye ameanza kuona, Si ndio? Who advises him? Advisors wake ni kina nani? Ndio nasema advisors wake.
We don't know, okay, at the moment we don't know who his advisors are, but wanasema the only weakness Morara Kebaso ako nayo ni kupeana information saa zingine yenye ni unnecessary, give information too early.
Yeah. Yeah, that one he needed, that mistake he made of giving information too early. Then nafaa ajue ndiye ameingia siasa sasa. Siasa iko very violent and volatile in this country. In the country, hata ulisikia hata Watanzania wakisema, hata watu wa Uganda, siasa ya Kenya ni ngumu.
Ni ngumu, yeah, true.
Ni ngumu.
Very difficult.
Very difficult politics.
True.
Tribal nini, iko na pesa, iko na ukora mingi. Foreign interest and influence. That's why I told you, Kebaso is a young man, is still on track. We support whatever he's doing. Lakini asikufe moyo. Lakini pia ajue siasa itabidi amekuwa amejipanga vizuri kabisa.
Si rahisi vile ana expect. Isikuwe rahisi tu hivyo vile si rahisi vile ana expect.
It is not about siasa, is not about kuchangia pesa ya kuzunguka ukitangaza ukiongea kwa marali huku. No.
There is something bigger than that.
Especially running a country.
Iko beyond that.
Iko beyond that, my brother. Very, very much beyond that.
Sawa sawa. Sasa then kuna I think we are going to talk about this in the next episode, but thank you very much for those kind of remarks umenipatia. And to our viewers, I think the next episode tunaenda kufanya about the impeachment of Riggy G. To discuss about that in our previous episode, but hatukuwa bado tumefika point ya kufanya ruling pale kwa parliament.
Yeah.
But as we are speaking, I think impeachment kwa parliament imekuwa successful, eh?
Successful, yeah.
That is 290, 291 against 44.
40, 44, yeah.
44, si ndio? Sawa sawa. So the next process ni hapo kwa Senate. Hatujui kwa Senate wanaenda kufanya nini, but information tuko nayo as per now is that Sifuna amefanya nini? Amekataa.
Amedissent.
Yeah, exactly. So it has been postponed for how long?
I think they have said that investigation should be done by between 16th and 17th.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
So tunangoja tusikie, alafu Riggy G na nani wa submit evidence zao na zenye wako nazo, na the other party ule watu wa bunge ya impeach, each of them to present the evidence before the nini the Senate.
So Okay.
Then I think they will hear the case and they will make a determination through voting.
Sawa sawa. But hata before tumalize this particular episode, we're just going to do a recap of Riggy G's impeachment motion. Unaona?
Yeah.
Hata before your story ya Senate issue, we're just going to do a recap of Riggy G's motion, but at least wase wajue mbona what is going to happen or what are some of the predictions za watu huku nje, unaona, regarding the matter of the deputy president's impeachment, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa. We call that the end of today's session. Till next time. Mama namna gani?
Yeah.
Adios muchachos.
Peace.
Safi.